All Muslims and non-Muslims in this nation, Tanzania, and the world in general. And my name, as usual, is Bulinange. This is Politics Part 10. Hii ni siasa, series yetu ya siasa, episode ya 10. In this context, in this episode, in this part, I'm going to explain a little bit about modern politics. Modern politics ni siasa ya sasa hivi ya kizazi kipya. Yes. Siasa ya kizazi kipya ina sifa zipi? Sifa ya kwanza, we say there must be the word globalization. Kwanza kuna utandawazi. Yes. Siasa pia ya kizazi sasa hivi kuna modern technology. There are various computer and communication tools. Siasa hiyo inaweza kusambazwa kwa vyombo vya habari tofauti na zamani. Yes. So from that, also kwenye politics, modern politics, there is ideological competition. Kuna ushindani wa kifikra. On that issue, one high political leaders don't oppose or restrict somebody else who talk truth in this nation, because in modern politics you will encounter various ideological competition from opposition parties. Kwa wanasiasa mtakumbana na challenge nyingi za kifikra, sababu lengo la siasa ni kushindana kifikra, kuweza kuboresha ustawi wa jamii. Haitakiwi umchunguze mtu, umchukie mtu anayeongea ukweli. Yes. We say that tunasema ukweli huwa unauma, but be tolerant. That is political tolerance. Lazima uwe na uvumilivu wa kisiasa. Yes. Let's say Tanzania mwaka uliopita 2025 during election, main election, political tolerance ilishinda kuonekana kwa viongozi wa tawala, walishindwa. Yes. Wale ambao ni wapinzani wakubwa walipewa vizuizi, hiyo haitakiwi. That is the stupidity. Yes. Political leaders must have political tolerance, because in modern politics you will encounter various ideological competition with various genius person who challenging you. Utakutana na watu wanao challenge ki-idea, sababu dunia tunatofautiana. Unaweza kuona mtazamo huu, kumbe in reality unauza taifa, in reality unadanganya raia. Lazima kutane na watu wanaokuchallenge. That is modern politics. So from that, hey political leaders, especially in Tanzania and the world in general, make sure that you deal, you tolerate various disturbance, and you listen carefully and use those ideas from others to develop your nation. Sio kuwachukia, sio kuwateka, haisaidii. Kumbuka, remember that. Ukimuua mtu anayeongea ukweli, Zingatia hicho kiti, utakiondoka na utazikwa kaburini. Lazima kumbuke, duniani tunapita. Make sure that unaongoza kwa uadilifu, kwa uwe na political tolerance. So final say, I can say there is in modern democracy there are two categories of leadership system. Yes. First one is democracy. In modern politics, majority of nations in the world, they believe and they think that they practice democracy, but in reality, no democracy. So hey, political leaders, make sure that you practice democracy realistically, not idealistically. Usidanganye raia kwamba kwenye taifa lako kuna demokrasi. Ongea ukweli. Haiwezi kuwa demokrasi watu wanatekwa, haiwezi kuwa demokrasi watu wapinzani wanazuiliwa, haiwezi kuwa demokrasi mnadanganya kwa kuchukuliana, haiwezi kuwa demokrasi mnajimilikiza mali. Hiyo sio demokrasi. Yes. Haiwezi kuwa demokrasi wakati vyombo vya siasa, vyombo vya habari vinavyotoa uhalisia vinazuiliwa, wapinzani wanazuiliwa. Hiyo sio demokrasi. Hey political leaders, believe in Allah. Control your citizen based on equity and equality. Ongoza raia kwa kuzingatia uadilifu na usawa. Usitumie kitu kinachoitwa arrogance in democracy, in your leadership. Usitumie jeuri ya kiburi, haifai. Hey political leaders. So that is democracy. But other kind of political system in modern politics is authoritarianism. Authoritarianism meaning that kundi dogo tu linaongoza nchi, na kwenye hiyo watu wanazuiliwa kuongea. There is restriction of opinions. Also, it is with restriction of limited democracy. Yeah. And majority of nations in this world, they do so, wanafanya hicho kitu, wanaamini, wanadanganya raia kuna demokrasia, kumbe ni uongo. Yes. And this will be explained in deeply in Politics Season 2, ambapo nitachimba Tanzania ndani nje. Yes. So hey political leaders, hey political leaders, change. Make sure that you change. The world of nowadays is full of genius persons. Mfumo mliokuwa inatumika wa zamani, sasa hivi ni kizazi kipya kinajitambua. Hakuna udanganyifu utakaoendelea. It is just realistic, not idealistic. Uhalisia ndio utaeleweka na si kudanganya. Yes. Barakallahu fik. Alhamdulillah. Tukutane kwenye Politics part 11 ambayo itaelezea vizuri kutoka conclusion ya modern politics. Barakallahu fik. Muwe na jioni njema. Alhamdulillah.